Hebu tusonge mbele na sehemu ya 16 ya mzigo safi wanaita My Dear, lakini pia unaweza kuita My Dear Warriors. Unaona mambo haya? Hii inatokea pale pale Mafia Empire Studio sambamba na sauti ya mkali mtaalamu bwana DDDDJD. Mambo yanakuwa ni babu kubwa sana. Namba zangu za simu ni 0655 772 015. Nimekuambia kwamba kuna grupu maalum la WhatsApp kwa ajili yako. Kujiunga ni shilingi 5,000 tu na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Kwa hiyo kujiunga ni shilingi 5,000 tu, alafu kila wiki unatoa shilingi 2,000 yako, basi unapata maendelezo yote sambamba na movie zote mpya, bila kusahau single movie zote kutoka marejezo wakali Tanzania. Unaona mambo hayo? Hizi movie bwana ziko nyingi sana. Unaona mambo hayo? Ile Show Me Love bado inaendelea, lakini pia kuna ile Romance School, lakini pia iko ile nyingine walikuwa wanaita Show Me Love, ile bado nayo inasonga mbele, na movie nyingine nyingi nyingi ambazo bado zinaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo hizi zote unazipata kwenye grupu maalum ambalo limewekwa kwa ajili yako. Basi toa shilingi 5,000 ili ujiunge sasa, na kila wiki ulipe ada shilingi 2,000 ili kila siku ya Jumatatu popote ulipo hizi huduma zinakufikia mjomba. Unaona mambo hayo? Kama uko Tanzania basi unaweza kunipigia simu au ukatuma message yako WhatsApp hapo kwenda 0655772015. Lakini kwa wale ambao wako nje ya nchi basi unaweka alama kujumlisha 255 655 772 015. Basi ukinicheki WhatsApp hapo kwa shilingi 5,000 tu, basi unaendelea kula burudani na wajanja wenzako kwenye grupu safi la Mafia Empire Studio kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Hebu jiunge nasi sasa ili ufurahie huduma safi kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Sehemu ya 16 ya mzigo safi wanaita My Dear. Hebu tusonge mbele mzee, pale pale tulipoishia tunapiga bao. Karibu. Basi binti akawacha marafiki zake pale. Vipi, unafikiria nini? Unafikiria kitu ambacho mimi nafikiria? Anasema ndio, lazima kuwa na joto joto hapa. Basi wanafurahi kweli kweli. Anasema mimi naipenda hiyo, nimependa sana. Basi bibie wanamuita Sky akamchukua mzee mzima wanamuita Oshie ili kuelekea kule ambapo wameelekezwa na mzee mzima wanamuita Jet ili wafike wakaonane. Basi walikuja mpaka kwenye gari wakawasha ndinga namna hiyo, wakijua nyumbani wamewaacha mabinti wawili ambao watakuwa wakimlinda na kumwangalia shangazi wanamuita Wanda. Unaona mambo hayo? Basi wakati wao wanatoka pale kuelekea kule ambapo walielekezwa, huku mabinti wao wanacheza game, unaambiwa hey, nakwambia hapo lazima nikufunge. Tulia bwana. Upande wa pili huku kwa shangazi yeye, huyu shangazi yeye anaga shida. Anapiga zake tu masonge ya kuchikuchotai namna yeye, huku akiendelea kuandaa madikodiko hayo. Unaona mambo hayo? Nasema jamani, nimekushinda, nimekufunga. Unaona sasa, umedanganya wewe muongo.
เล่นก่อน
Ulianzisha wewe mara kwanza. Huku shangazi anafanya tu kuonja namna hii.
นะ
Ni burudani. Nasema usiwe mkali bwana. Shangazi huku anacheki namna hii, anakuta kuna vitu vimepungua. Akacheki tena huko. Hai se.
บี คริสบี ค่ะป้า กันหมด นะ
We Chris. Chris. Ndio shangazi. Anasema nimemaliza hapa. Hebu nataka nende nikanunue baadhi ya vitu.
ไม่ได้
Anasema shangazi huwezi kwenda bwana.
ฉันจำทางกลับบ้านได้
Najua njia ya kurudi nyumbani.
แต่ว่า ไปนะคะ
Anasema lakini Sky amesema kwamba tusikuruhusu uende nje, kwa tafadhali kaa shangazi.
เธอเป็นเพื่อนสนิทของ
Nyinyi wawili ni marafiki wa Sky wa karibu eh? Anambia ndio.
งั้นในฐานะที่ฉัน เป็น เธอและ ด้วย ขอสั่งให้
Basi mimi ni shangazi yake, lakini pia mimi ni malkia. Kwa hiyo naweza kuwatuma nyinyi wawili.
นะไปซื้อวุ้น เดี๋ยว
Mnabidi mwende kule mkaninunulie kile ambacho mimi nitakuwa nakitaka sasa hivi.
ยี่ห้อเดิมนะคะ คริสไปซื้อ
Basi inabidi bwana aende yeye. Chris, wewe ndo utaenda. Nini bwana? Mimi siendi bwana.
ยุ เนี่ย เอาแกแพ้แก
Nenda wewe.
Anasema bwana, wewe upotei, nenda. Ah, msibishane, msibishane, msibishane.
การ คู่เลยค่ะ
Inabidi mwende pamoja, yani mwende nyote wawili.
เดี๋ยวฝากซื้อของด้วยนะ เออป้า
Basi shangazi akasema kwamba mimi nataka kitu nataka limau hiyo kwa ajili ya kiungo namna hii.
จะเอา กระป๋อง แล้ว
Limau ya makopo hiyo, si mchezo.
ขนม
Anasema nataka na vitafunio pia.
ขนมที่มัน แดงกรอบ ที่ป้าชอบอ่ะเยอะ ๆเลย
Nataka na begi nyekundu hizo. Anasema sawa sawa sawa. Oh.
เพิ่มด้วย ก็ นะ
Pia nataka na mayai na stiki kama mbili hivi. Unaona mambo hayo. Umeelewa? Mimi anahesabu.
ป้าอยู่คน ค่ะ
Ah, basi sawa. Tutaenda basi. Basi sawa. Unaweza kukaa peke yako hapa? Anasema ndio. Basi sawa. Sasa ikabidi hao wawili waende sasa wakamnunulie hivyo vifaa ambavyo shangazi anahitaji. Unaona mambo hayo? Wakamwacha shangazi pale. Shangazi hana shida, ana densi zake tu, anajipigia tu masongi namna hii. Anazidi kuandaa madikodiko na mapochopocho hayo. Unaona mambo hayo? Huyu shangazi ni fundi sana wa kupika mzee.
มะเขือเทศมะ
Anasema nyanya jamani, nyanya. Tomato yangu iko wapi? Basi anaendelea tu kupika namna hii, anakarangiza si mchezo. Ghafla nasikia nje huko kao kuna ngoma imegonga namna hiyo. Anasema ni nini hiyo? Ah. Lakini akapotezea.
โอ้ย วิ ใจหมดเลยอะ
Ghafla nasikia kuna hodi. Oh. Mbona mko faster hivi jamani, mmenistua?
เร็วจัง
Mko faster? Na ngoja nimesharudi. Basi nakuja. Nakuja. Anakuja hana pressure mzee. Sasa akafungua mlango. Fungua mlango, Yusuf alijitokeza hapo mzee baba.
มาหาใคร
Nikusaidie nini? Mzee mkubwa akashusha kwanza hiyo koti. Usi mwingine tena alikuwa ni mzee wa kazi wanamuita Jet. Bibi kumwangalia namna hii. Da. Mzee mkubwa amekuja huku. Hatufahamu ni kwa nini alimwongopea binti wanamuita Sky. Basi tunarudi miaka 20 nyuma. Ilikuwaje juu ya historia mzima ya wapenzi hao wawili? Mzee mkubwa leo anakumbuka kwamba jinsi ilivyokuwa. Kipindiko mzee mzima wanamuita Jet alikuwa na kile kitabu. Unaona mambo hayo. Alikuwa akizidi kuandaa baadhi ya vitu, kuchola chola namna hii ili kuweza kutimiza kukimaliza hiki kitabu ambacho walipewa na yule jamaa, kama unakumbuka. Unaona mambo hayo. Lakini mzee kazi alikuwa na jealous kweli kweli. Alikuwa na hasira, alikuwa na ghadhabu za kutosha. Unaona mambo hayo. Kumbuka hii ni story ya miaka 20 nyuma jinsi ilivyokuwa. Siku zilikuwa zikizidi kwenda, masaa nayo yalizidi kutembea, kuna kucha kuna kuchwa. Unaona mambo hayo. Yeye bado alikuwa na kile kitabu. Lakini shangazi Wanda yeye alikuwa tu na mwanawe wanamuita Sky. Unaona mambo hayo. Lakini mzee mkubwa Jet yeye yuko busy sana. Bibie akaamua kumfuata mpenzi wake.
อาทิตย์หน้าวันเกิดสกาย
Anasema siku ya kuzaliwa ya Sky ni wiki ijayo. Jamaa alimkata tu jicho namna hii, lakini hakumsemesha kitu. Binti akaona basi hamna noma, akamwacha zake pale. Ndio hivyo, siku ya kuzaliwa ya binti ni wiki ijayo. Binti atikisa kichwa tu namna hii, da, mpenzi wake inaonekana yuko busy sana. Unaona mambo hayo. Hii ni story ya miaka 20 nyuma, kwa hiyo inabidi uwe makini. Mzee mkubwa bado anaendelea tu na kile kitabu, aliendelea kuchora na kuandika baadhi ya vitu, lakini muda huo mpenzi wake alikuwa bize akilea mtoto, kwa sababu Sky kipindi hiko alikuwa shampoteza baba na mama. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo ilibidi akae na shangazi, na bado alikuwa ni mtoto, bado anahitaji malezi. Anasema usiogope Sky. Huku mzee mkubwa yeye alikuwa anaendelea tu kuandika kile kitabu. Unaona mambo hayo.
อร่อยไหม
Basi masaa yalizidi kwenda na siku zilizidi kukata namna hii.
Kunakucha, kunakuchwa, yeye bado tu yuko na kile kitabu mzee, mpaka hakikishe kwamba lile lengo ambalo yeye alililenga linatimia. Unaona mambo hayo. Lakini alikuwa yeye peke yake na hiki kitabu kilikuwa ni kitabu kikubwa sana. Unaona mambo hayo. Mzee mkubwa alijitahidi kuchola kuchola na wewe, andika andika na wewe, lakini ndio hivyo, alikuwa anatumia muda mwingi kweli kweli kwenye hiki kitabu, mpaka alikuwa anapitiwa na usingizi namna hii, lakini bado amekumbatia kitabu. Huku binti anasema mjomba njoo mwambie aje kuwasha mishumaa. Siku zilikuwa zinazidi kwenda. Unaona mambo hayo. Leo ilikuwa ni siku ya birthday ya binti, ikawa tayari imefika. Unaona mambo hayo. Lakini mjomba hana hata wasiwasi, hana hata mpango wa siku ya kuzaliwa na binti. Yeye yuko busy kabisa na kile kitabu. Upande wa pili kushangaza, namwambia happy birthday, happy birthday Sky. Basi bibie anazima mishumaa namna hiyo. Unaona mambo hayo. Basi alikuwa yeye tu na shangazi yake wanafurahi, wanaenjoy, lakini nani mjomba yeye bado yuko busy na kitabu mzee. Unaona mambo hayo. Ha, anasema kwa nini? Kwa nini? Da. Mjomba alihaso sana na hiki kitabu. Unaona mambo hayo. Siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele, yeye bado tu alikuwa na kile kitabu. Unaona mambo hayo. Andika andika na wewe, lakini kitabu kilikuwa ni kitabu kikubwa sana. Ni kitabu chenye kurasa nyingi vibaya mno. Unaona mambo hayo. Basi yeye alikuwa tu anakesha na hiko kitabu mzee. Hali hanywi, halali, anakaa na hiki kitabu. Na hata akipumzika mzee bado anakikumbatia tu namna hii kwamba hahitaji kiende sehemu nyingine. Unaona mambo hayo. Siku zilikuwa zinazidi kusogea kama jinsi nilivyokuambia. Hii ni story ya miaka 20 nyuma.
ขอเบิกเงิน 20% ไหมคะ
Vipi, naweza kupata mkopo wa asilimia 20? Anasema ndio, lakini tayari Jet alishachukua asilimia 30.
เป็นจริงๆ
Anasema lakini bado nahitaji tu pesa. Unaona mambo hayo. Vipi? Akimwangalia Jet ametulia zake namna hii.
เดือนที่ผ่านมา ฉันทำงานไม่
Anasema mwezi uliopita sikuweza kufanya kazi ambayo ingeniingizia pesa, lakini mwisho wa mwezi huu nitapata pesa, kwa hiyo naomba nipate hivyo, samani sana.
ส่งต้น ทันภายในสิ้น นะคะ
Anasema basi sawa, naweza kukupa hizo asilimia 20 mapema sana, lakini inabidi unipe hiyo hati mwisho wa mwezi. Basi sawa, asante, mimi nashukuru. Basi Bibi Wanda akataka mkopo wa asilimia 20 ya kiasi ambacho yeye alitaka. Naona mambo hayo. Maisha yalikuwa ni maisha ambayo sio mazuri sana, akiwa yeye sambamba na Jet wakiwa wanamlea binti mdogo kabisa wanamuita Sky. Unaona mambo hayo. Alikuwa na kitu kama barua namna hii. Hatufahamu kwamba ilikuwa ni nini, lakini ilionekana anaomba mkopo na mwisho wa siku hati zinatakiwa. Kwa hiyo anasema hii ni ada ya masomo ya Sky, lakini pia kuna kodi.
สกาย ไฟ
Kwa hiyo maisha yalikuwa sio mazuri sana kwa kipindi hiko. Mzee mzima Jet yeye anastuka namna hii, bado yuko na kile kitabu. Unaona mambo hayo. Yaani hana kazi anayofanya mzee, yeye yuko busy na kile kitabu, si mchezo. Da, ana hasira kweli kweli.
เจด มาทานข้าวก่อน
Anaambia Jet, tafadhali basi pata angalau chakula.
มา2 วัน
Ni siku ya pili sasa bado hujapata msosi. Unaona mambo hayo. Yaani ni siku ya pili mzee bado yuko busy na kitabu, hajapata chakula. Hataki hata kula, yeye yuko busy na iko kitabu. Sehemu ya 16, hebu tuishie hapo. Hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Mzee mzima alikuwa Ana yuko bize sana na iko kitabu. Unaona mambo hayo. Sasa hebu tuende kwenye sehemu ya 17 ili tukafahamu sasa historia mzima juu ya mapenzi ya watu hao wawili ilikuwaje mpaka mwishowe kila mtu akaenda sehemu yake. Unaona mambo hayo. Sehemu ya 17 tunaunganisha pale pale tulipoishia, tunasonga mbele. Hebu twende sawa mtu wangu.
ได้ไหม หากว่าไม่มีเธอ แล้วจะกินจะนอ